أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea leo na fiqhi, kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar. Ukurasa wa chapa hii niliyokuwa nayo ni ukurasa 117. Maudhui kuu tunaisoma Albabu al-Khamis Ashar fi salati al-janaza wa ahkam al-janaiz. Al-mas'alatu al-ula tumesoma juu ya hukum ghasl al-mayyit wa takfini. Mas'ala thani, man yatawalla al-ghusla, nani anastahili kukosha. Al-mas'ala thalitha, hukmu takfinihi wa kaifiyatihi, namna ya kumkafini maiti, kumkafini, hukumu ya kumkafini maiti na namna ya kumkafini maiti. Al-mas'ala rabia tukasoma salatu ala al-mayit, kumsalia maiti, hukmuha wa dalilu dhalika, hukumu yake na dalili kisheria kumsalia maiti. Leo tunaingia al-mas'alatu al-khamisa, shurutu salati ala al-mayyit, shurutu salati ala al-mayyit wa arkanuha wa sunanuha. Sharti za sala ya maiti ni zipi? Lakini nguzo za sala ya maiti ni zipi? Lakini sunna za sala ya maiti ni zipi? Kwa hiyo tutaangalia sharti za swala ya maiti, nguzo za sala ya maiti na sunna katika sala ya maiti. Anasema shurutuha, sharti zake. Wa shurutuha kalati, sharti zake za swala ya maiti kama ifuatavyo. Aniyatu, kwanza kutia nia. Aniyatu, kwanza kutia nia. Anayesali sala maiti kwanza atie nia kwamba anasalia jeneza. Kama unavyojua kwamba nia ndio kila kitu, hakuna amali utakayofanya bila nia ikakubaliwa. Sharti ya amal kukubaliwa ni nia na usahihi unaoifanya. Ya pili, taklif. Anayesalia maiti, je, ni mtu ambaye yumo katika wale ambao sheria imewandama? Taklif yani aliyekuwa baligh, asiyekuwa chini ya baligh, aliyekuwa juu ya baligh, yani mtu ambaye tayari sheria imemwandama, kwa maana kwamba amefikia umri ambao ni wajibu yeye kusali, kufanya ibada nyingine yote ikiwemo na hii taklif, kwa maana chini yake asiende mtoto mdogo. Sharti anayesalia jeneza awe na sifa hiyo. Je, asiyekuwa na taklifu anaweza kusalia? Anaweza, lakini sharti ya kusihi ibada ya yule anayesali ni huyu taklifu.
Wastiqbalu alqibla, na anayesalia sala ya maiti lazima aelekee kibla. Asiseme kwa sababu ni maiti basi tuelekee kokote, la, anatakiwa aelekee kibla. Wasitru alaura, na kujistiri uchi, asisalie jeneza akiwa hana nguo, avae nguo kwa mujibu wa stara. Wajtinabu najasa, na pia anayesalia maiti au ameepukwa na najisi yeye mwenyewe au nguo au pahala anaposalia. Liannaha mina salawati, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa sala. Sala jeneza ni miongoni mwa swala. Sharti jingine, wa hudhuru almayiti baina yaday almusalli idha kana bilbaladi, na kuhudhuria maiti mbele ya yule mwenye kuswali ikiwa maiti huyo yupo katika mji husika. Wa hudhuru almayit, na kuhudhuria maiti baina yaday almusalli, awe mbele ya yule mwenye kuswali, idha kana bilbaladi, ikiwa ni maiti yupo katika mji huo huo. Wa islamu almusalli wal musalla alayhi, na anayesalia awe Muislamu, bali taklifu, lakini awe Muislamu. Anayesalia jeneza awe Muislamu pia. Wal musalla alayhi, na anayefanyiwa ibada hiyo ya kuombewa ya sala hiyo, naye pia awe Muislamu. Kwa hiyo Muislamu anayesalia, Muislamu anayesaliwa. Wa taharatuhuma, na tahara ya wote wawili, mwenye kusalia na anayeswaliwa, wote wawe na tahara. Walau biturabin liudhurin, japo kwa udongo hiyo yapo kuna udhuru. Walau biturabin liudhurin, japo kwa udongo ikiwa kuna udhuru, ikiwa yule ambaye anayeswaliwa hawezi kutia maji basi udongo. Anayesalia ikiwa hawezi kutia maji kwa sababu ya udhuru atatumia udongo. Arkanuha, nguzo za sala ya maiti. Wa arkanuha kalati, nguzo zake kama ifuatavyo. Alqiyamu min qadirin fi fardhiha, kusimama kutoka yule mwenye kuweza kwenye faradhi yake hiyo sala. Alqiyamu, kusimama, min qadirin fi fardhiha, anayeweza kwenye fardhi hiyo sala. Liannaha salatun, kwa sababu ni swala. Wa wajaba alqiyamu fiha, kwa ni wajibu kusimama katika sala hiyo. Kal mafurudha, kama zilivyokuwa sala za faradhi, naye pia ni wajibu kusimama. Nguzo nyingine, wa takbiratul arba, na takbira nne ambazo ndizo ambazo tumezoea sana, unazitumia sana. Yawezekana ukakuta sehemu ukaenda zaidi ya nne, si kosa, lakini nne ndio maarufu zaidi, na imeonekana kuwa na dawamu kubwa Mtume katika swala la takbira nne. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kabbara ala an-najashi arba, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisali sala ghaibu kumsala Najashi akatoa takbira nne. Wa qaraa al-Fatiha, na akasoma suratul Fatiha, liumumi hadith, kwa kauli ya jumla ya hadithi inasema la salata liman lam yaqra bi ummi al-Quran, hana swala asiyesoma mama Qurani ambaye ni suratul Fatiha. Wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wa du'a lilmayiti, na kumwombea dua maiti ni sehemu ya nguzo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, idha sallaitum ala almayiti fa akhlisu lahu du'a, pindi mtakapomfanyia ibada kumsalia maiti, bas fa akhlisu lahu du'a. Jitahidini sana sana kufanya ikhlas, mtakasieni dua huyo maiti. Fa akhlisu lahu dua, mtakasieni dua huyo maiti. Yani wewe ambaye unamwombea, jitahidi sana kuwa na khushu ya hali ya juu kwa Mola wako, na ukimwomba Allah amsamehe yule maiti. Akhlisu lahu dua, akhlisu lahu dua. Usiwe ndani ya sala ya jeneza uko katika ibada ya sala haupo kabisa, umo ndani ya sala kama wenzio, lakini unachokifanya wewe una mengine yako tu unayafanya wewe hapo, unasali lakini haupo. Akhlis lahu dua, jitahidi sana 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 dua yako unaiomba ifanye ifradi kwake yule unayemwombea. Mwombeni yeye, kuwe na ikhlasi sana. Jamani, tunatakiwa maeneo yote tuna ikhlas, maeneo yote. Lakini hapa msitizo wa hapa Kuonesha haja ya mwenzetu aliyokuwa nayo ni zito. Miongoni mwa vinavyoweza kumnasua na kumfanya awe salama mbele ya Mola wake, basi ni maombi yetu sisi tunayemwomba Allah. Serious yetu sisi katika dua itamfanya yule maiti akubaliwe. Kwa hiyo Uislamu, dini hii ya Uislamu, min mahasin Islam, miongoni mwa uzuri wa Uislamu, basi mpaka dakika ya mwisho ndugu yako msaidie. Tungekuwa tunatambua haya Waislamu, billahi alaikum Waislamu, msingelikaa nje maiti anasaliwa, tumekaa nje tunasubiri kwenda kumfikia. Tusingefanya hivyo, tungejitahidi kumhudhuria sote tukamwombea. Jamani, fardhu kifaya kwa aliyekuwa hakuna nafasi ya kusogea eneo husika. Umekwenda pale pahala, shekhe, nenda kamwombea mwenzio, anahitaji dua yako. Pahala pazito, kifo ni wakati wote, hakuna anayejua hasa kwamba nitakufa muda fulani, hakuna. Lau tungelikuwa tunajua sote kwamba mimi fulani na fulani nakufa, basi tusingefanya kazi, tungebakia tu tunawaza na kufikiri juu ya vifo itakuwaje. Shehe wangu hapa namuuliza, ulikuwa wapi, mbona umechelewa? Anambia, bwana, nimekwenda kumzika kijana mwanangu. Ilikuwaje? Sababu ya kifo, chimba kisima maarufu. Subhanallah, kisima kirefu kiasi, nguzo huo unakwenda kama mara moja afu na nusu yake, anavutwa kutoka chini aja zake juu, anakaribia juu, kamba ikakatika. Subhanallah. Kwa hiyo kurudi kwake chini kaenda fikia shingo, kichwa, na urefu ndo hapo, hatuna mtu. Ndo sababu ya kuondoka dunia ndo hiyo. Allah ameshataka aondoke na ameondoka njia hiyo. Sasa swala la kuondoka duniani ni wakati wote, sababu mimi hatujui, ni matayarisho tu. Kwa hivyo unapomwombea mwenzio, elewa ya kwamba na wewe wakati wote. Sasa chukulia sasa hivi namwombea yeye, muda si mrefu nitaombewa mimi, nitakuwepo hapo, nitalazwa hapo, nitakuwa ndani ya jeneza hilo mimi, na nikiombewa mimi. Kwa hakika kama nakuwa na nguvu mimi sasa, basi ndaamrisha watu wote hivi sasa Zanzibar tunapoenda kuzika ile jeneza tusifunike nguo. Ile jeneza ile tusi lile, akishaweka maiti inatosha. Wewe ndio unamuona mwezi. Tunazika tunaona, jifunze yule tulikuwa naye. Tumekwenda mzika mtu juzi siku tatu au nne nyuma. Kufika pale jamaa uleteni shuka, shuka kanatolewa pale pa pa pa. Jamaa akamjua kali, jamani hiyo nguo tikiseni. Bwana mmoja akasema samanini sana. Hivyo kuitoa hiyo nguo tukazika bila nguo na kuifunika tukaikunguta, kupi kuna baridi zaidi? Yaani kupi kutafanya wale wanaozika wajisikie kidogo comfortable? Kufunika nguo kwa tunakunguta au kuiachia maiti akazika bila kufunika nguo? Wale wanaozika ni mazingira watajisikia wako vizuri, pepo itakuwa mzuri. Wakati gani? Wakasema tukitoa nguo basi suna kutoa nguo, sio kaka nguo. Toeni nguo. Waguzito. Huyo maiti mjomba wangu. Mimi nahusika, naumia kuliko nyinyi, naomba nitoeni nguo. Wallahi watu wakatoa nguo. Akatoa nguo akazikwa bila kufunikwa. Hii ni sunna. Tunajifunza mengi. Ukiondoka pale mdogo unamwona mwenzio anawekwa, unamuona alikuwa na nguvu zake, hana chochote, anapangiwa pale matofali au mawe au tope akae sawa. Mwisho wa siku tena analetewa bao, anawekewa nyasi, tope, basi ndo safari. Anawekwa pale, sisi tunaenda zetu, tunamwacha pale. Ulimpenda lakini unamwacha kama alivyo, huwezi kukaa mle ndani. Hiyo ndo safari ya kila mmoja, tunaelekea huko. Kwa hivyo ukitaka wewe njia yako nyepesi na nzuri na ya salama, basi kithirisha sana kuwa na mapenzi na huruma, hasa unaposikia mwenzio ameondoka. Shughulika kikamilifu, kuwa na ikhlasi ya hali ya juu, na unapokaa kumwombea, muombee kweli kweli, ya Rabbi, muombee. Ukifanya hivyo, Allah tabaraka wa taala, zile nyoyo za watu siku ya kufa kwako Zitageuka sasa ziwe zina baridi mapenzi na kwako wewe, nao watakusujudia kikamilifu, na ndio faida yako hiyo hiyo. Lakini mwenzio ukimsukumia tu na kumsukumia tu, basi na wewe utasukumiwa. Umepata faida gani? Kwa Mtume anasema idha sallaitum ala almaiti fa akhlisu lahu dua wassalamu liumumi hadithi, na kutoa salamu kwa jumla ya kauli ya hadithi iliposema watahaliluha taslim, na kumaliza ibada ya sala ni kutoa salamu. Wa tartibu baina al-arkani, na kufuatanisha baina ya nguzo. Fala yuqaddamu ruknan ala al-akhar, nguzo moja isitangulizwe dhidi ya nguzo nyingine. Kama nguzo ya kwanza mtu anatakiwa asome suratul Fatiha, basi iwe hiyo, sio nguzo ya kwanza anamsalia Mtume au anamwambia dua maiti. Utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namna ya kuweza kumsalia maiti. Sunanuha, suna za kusala sala ya jeneza. Wa min sunaniha, na miongoni mwa suna zake, raf'ul yadaini ma'a kulli takbiratin, kuinua mikono miwili pamoja na kila takbira. Yani kila takbira unayotoa wewe basi inua mikono. Wal isti'adha kabla alqiraa, na kusoma a'udhu billahi kabla ya kuanza kusoma. Kwa hiyo unainua mikono kila takbira, unainua mikono. Lakini pia wal isti'adha kabla alqiraa, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kuanza kusoma. Wa yad'u linafsihi walilmuslimina, naombe kwa nafsi yake na kwa Uislamu. Wal israr bil qiraa, na tunaposoma sunna yake tunasoma kwa siri, hatusomi kwa sauti kila mmoja akasikia, tunasoma kwa siri. Almas'alatu sadisa, mas'ala sita, waqtu salati ala almayiti wa fadl, waqtu salati ala almayiti, wakati wa kusalia sala maiti, wa fadluha, na fadhila za kusalia sala maiti, wa kaifiyatuha, na namna ya sala ya maiti. Tunaangalia waqtu salati almayiti, wakati unaofaa au wa kusalia maiti, wa fadluha, na fadhila za sala ya maiti, wa kaifiyatuha, na namna inayopaswa kusalia sala ya maiti. Anasema waktuha, wakati wake, waktu salati almaiti yabda'u ba'da taksili, kusalia maiti kunaanza baada ya kumkosha maiti, watakfina, kumvisha sanda, watajhizi, na kumtayarisha rasmi kwamba sasa anafaa kusaliwa. Wa in kana hadiran, ikiwa ipo karibu tunaye, au bulughi khabari wafati, au tumefikiwa taarifa kwamba amefariki fulani. Wa in kana ghaiban, ikiwa hayupo, hii ni sala ya ghaibu. Ama kama tunaye hapa, basi kishamaliza tu kumkosha, kumvika sanda na kumwandaa rasmi, basi anasaliwa. Ndio muda wa kusalia ndio huo. Fadluha, fadhila za kumsalia sala jeneza. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man shahida aljanaza hatta yusalla alaiha falahu qirat, yote atakayeshuhudia jeneza mpaka likasaliwa. Jeneza hapo kwa maana maiti alikuwa ndani ya jeneza, sio tupu. Man shahida aljanaza, atakayeshuhudia sala ya jeneza akawa miongoni mwao, hata yusalla, mpaka pakaswaliwa, tangu yuko nyumbani kwa maiti mpaka amemchukua ameenda sehemu husika na akaswaliwa, falahu qirat, atakuwa na qiratu moja. Waman shahida hata tudfana, atakayeshuhudia jeneza mpaka kwenda kuzikwa, yani mpaka makaburini kenda, falahu qiratani, atakuwa na qiratu mbili. Qila, pakasema mal qiratani, ni nini maana qiratani ya Rasulullah? Qala, akasema mithlu jabalaini aladhimaini, mfano wa milima mikubwa miwili. Mithlu jabalaini aladhimaini, qiratu ni mfano wa milima mikubwa miwili, jabalaini aladhimaini. Hadithi ya mutafaqun alayhi. Katika riwaya ya Muslim, asgharuhuma, katika milima mikubwa miwili hiyo, mlima mdogo wao Jabal Uhudi, ni mlima Uhudi, huo ndo mdogo wao. Asgharuhuma, qiratu maana nini? Ni milima mikubwa miwili.
Katika riwaya nyingine, asgharuhuma, mlima ambao ni mdogo wao katika mikubwa miwili, mdogo wao hasa wa chini ni Jabal Uhud, ni mlima wa Uhud. Kwa wale ambao hatujauona mlima wa Uhud, lakini itoshe maelezo yafuatayo ujue kwamba mlima wa Uhud ni mkubwa. Mlima wa Uhud masafa ya urefu ni kilomita 7 kwenda hivi. Mlima huu ni si mdogo, kilomita 7. Tutoke Kwerekwe roundabout mpaka wapi hapo? Amani
Kituo cha polisi Fuoni mpaka Darajani.
mpaka Darajani, eh? Maili 7, kilomita 7 urefu. Upana 2 mpaka 3, yani hizo kilomita 2 mpaka 3 upana. Hasa mlima huu ndo mdogo wao. Huo ndo mdogo katika milima mikubwa miwili, ni mdogo wao ni Jabal Uhud. Qiratu moja ni nini? Kiratu moja ni mlima mmoja mkubwa, mbili ni milima mikubwa miwili. Mdogo wao ni mlima wa Jabal Uhud, huo ndo mdogo wao katika milima miwili, huo ndo mdogo wao. Kuonesha ni malipo kiasi gani anayepata mtu anayeshuhudia jeneza kwenda kusalia na kwenda kuzika. Ndio maana wenzetu kwa kuyajua haya, ametamka kiumbe mtukufu mbele yao, wanajua daraja yake, walikuwa hawasi vitu kama hivi. Kuna wengine wanatafuta saa hataki jua lizame, ila ameshuhudia au kafanya mambo moja katika haya, iwapo imetokezea, hakubali ashuhudie jeneza, katoa sadaka, kafanya ibada ya kufunga, lakini hakubali vile vitu nyeti ambavyo vina malipo makubwa awe kavifanya. Akaunti yake anataka iwe katika hali kama hiyo, kiasi ambacho wanashindana katika hilo. Umar radhiallahu ta'ala anhu kafanya kila juhudi, kuna mambo yanafanyika, nani anafanya hamtambui, anafanya nani hamtambui. Akasema sasa ataniona, nitafanya mimi kabla yake yeye. Kataka kwenda siku hiyo, kakuta yashafanyika zamani. Nani? Abubakar akasema la, baada ya leo basi nimenawa mikono, wewe sikuwezi tena. Daraja hizo Allah ndio anayewafikisha kwa daraja yako ulikuwa mbele ya Mola wako. Kwa hiyo kasema jitahidi ya mpiku wapi? Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya wewe mtu umshinde mwenzio, uwe na juhudi kubwa kuliko mwingine, kwanza kabisa ni wewe namna gani umejisogeza mbele ya Mola wako, ukoje? Pupa tu ya kufanya wakati moyo wako bado tatizo, lakini moyo wako ukoje? Inaonekana daraja ya Abubakar ilikuwa kubwa zaidi katika maeneo hayo, ingawa na Omar na mambo mengine kayafanya, huyu unaona hanayo. Hivi ndivyo walivyo masahaba wakishindana katika kheri kama hizo. Anasali swala alfajiri kafanya yote, kashuhudia jeneza, katoa sadaka, yani kafanya yote, kafunga yeye. Wanafahamu muhimu wa sala hii qirat. Sisi leo tukiona sala jeneza au mtu basi, jamani, maziko mtu haalikwi, hapewi kadi kwamba bwana njoo kadi yangu hii, njoo uhudhurie. Nani alikuwa na maziko na kafukuzwa nani? Ama kwenye harusi za watu kama hujaalikwa huko usiende. Na hasa ukiambiwa kuna kadi ndo kabisa, shekhe usije ukatia aibu, utakera watu, utapata dhambi. Lakini swala la maziko, mtu kafariki, hakuna kualikwa. Umesikia, umeona, sogea, nenda kashiriki, una malipo makubwa sana sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiratu mbili, nini maana yake? Mithlu jabalaini alazhimaini asgharu jabal Uhud. Ukitazama unaona kama nikimbilie fadhila. Hii malipo yapo na haina wasiwasi, lakini madhumuni hasa watu kwa wingi wafanye nini? Wamsalie maiti, ndio lengo. Shajihisho ni malipo hayo, lakini hasa madhumuni watu wengi wasogee kumwombea yule mwenzi wao. Hilo ndio lengo kubwa, hii huruma ambayo mtume anayo. Kiongozi vile anatakiwa wawe mapenzi makubwa, kutakia kheri umati wake, watu anaongoza, kuwajali na kuthamini kweli kweli, kuwa na huruma na mapenzi nao. Hivi ndivyo ilivyo. Mathal mu'mina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasad idha ishtaka minhu al'udhu tadaa lahu jasad sairu aljasad bisahri wal humma. Muislamu kwa muislamu mwenzake katika kuona huruma, Kusaidiana, kupendana ni kama mwili, kiungo kimoja kikiumia, basi mwili viungo vyote vitakesha kwa maumivu na homa. Kwa hiyo unaumia na mwenzio. Je, unaumia? Kuumia ni dalili ya imani. Kutoumia inaonekana kidogo una kasoro katika imani. Kaifiyatuha, namna ya kuswali hiyo sala ya jeneza. Yaqumu al-imamu wal munfarid inda ra'si rajuli, atasimama imamu au mtu kama anasali peke yake, inda ra'si rajuli, kwenye kichwa cha mwanamume, kwa mwanamume anakaa kichwani, wa wasati almar'a, na katikati ya mwanamke. Kwa mwanamume kichwani, kwa mwanamke katikati. Lithubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam fi marawahu anhu Anas radhiallahu ta'ala anhu, kwa kuthibiti tendo lake mwenye kusema kama alivyosimulia hilo Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Thumma yukabbir lilihram, kisha anatoa takbira kwa ajili ya takbira ya kuhirimia. Wa yata'awadh baada takbir, na akishasema tu Allahu akbar anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma yusamma, anasema bismillahir rahmani rahim. Thumma yaqra'u al-Fatiha sirran, kisha anasoma sura al-Fatiha kwa siri. Kwa hiyo ile wale watakaouliza swala, sala jeneza ina dua al-iftitah, hakuna dua al-iftitah. A'udhu billahi, bismillah, suratu al-Fatiha. Soma sura wa yusamma, atasema bismillahir rahmanir rahim. Thumma yukabbir lil-ihram, takbira kwa ajili ya kuhirimia. Wa yata'awadhu ba'da takbir, anasema a'udhu billahi ba'da takbir. Wa thumma yusamma, kisha anasema bismillahir rahmanir rahim. Thumma yaqra'u al-Fatiha, kisha anasoma suratul Fatiha, anasoma suratul Fatiha sirran, lakini anafanya kwa siri. Walau kana dhalika billaili, hata kama itakuwa hilo ni usiku. Kwa hiyo sala maiti hata usiku unaweza kusalia. Walau kana bidhalika bilaili, hata kama itakuwa hivyo ni usiku. Hiyo yusammi walaysa yusamma, itakuwa yusammi, samma yusammi. Thumma yukabbiru wa yusalli ala nabii sallama, kisha atoa takbira na kumsalia Mtume Muhammad sallama, kama yusalli fi tashahhudi, kama anavyomsalia Mtume sallama katika atashahudi kwa ukamilifu wake. Thumma yukabbir wa yusalli ala nabii sallama, kisha atoa takbira na atamsalia Mtume sallama kama yusalli fi tashahudi, kama anavyomsalia kwenye atahiyatu vile vile kwa ukamilifu ule. Thumma yukabbir, kisha takbira, wa yad'u lilmayyit biddu'a, atamwombea maiti dua alwardi iliyokuja anin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na katika hiyo dua kwake Mtume ni hii aliposema, Allahumma ighfir li hayyina, ya Rabbi tunaomba usamee li hayyina, wale waliokuwa hai katika sisi, wa mayitina, na waliokuwa maiti wetu, wa shahidina wa ghaibina, na tuliokuwa nao na wale ambao hawapo pamoja na sisi. Shahidina tulikuwa nao, yani hadhirina, wa ghaibina, na ambao hawapo, waswaghirina, na mdogo wetu, wakabirina, na wakubwa wetu, tunaomba wasamee. Wadhakarina wa unthana, na wanaume na wanawake. Allahumma man ahyaitahu minna, yeyote utakayempa uhai katika sisi, fa ahyihi ala alislami, basi muhuishe, mpe uhai hali ya kuwa akiwa Muislamu. Wa man tawaffaitahu minna, na utakayemfisha katika sisi, fatawaffahu ala alimani, mfishe hali ya kuwa ni muumini. Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi msamehe huyu maiti, warhamu, mrehemu maiti huyu, waafihi, ya Rabbi mkinge na mitihani na mabalaa katika maisha yake hayo anayoanza, waafu anhu, na mfutie madhambi yake yote. Naombea dua hiyo. Wa akrim nuzulahu, ya Rabbi akrim nuzulahu, makazi yake yafanye kuwa ni makazi mazuri sana.
Ya hali ya juu. Wawasi mudkhalahu, nafanya nyumba yake hii ya kaburi iwe ni pana, isiwe yenye dhiki yenye kumbana. Waghsilhu, na umkoshe maiti huyu bilmai, kwa maji ya kawaida, wathalji, na maji ya theluji, theluji ile theluji ya kuganda, walbaradi, na maji ya baridi. Wanaqihi minadhunubi, na umsafishe huyu na dhambi, wal khataya, na makosa kosa aliyafanya, kama yunaka thawbul abyad min ad-danas, kama ambavyo nguo ile nyeupe iliyokuwa ina uchafu ukatoa uchafu ule ikabaki nyeupe kama vile vile ilivyo nyeupe, nguo nyeupe afu ikaingia doa uchafu, afu ukasafisha ikang'ara vile vile, basi na maiti huyu msafishe kama vile ambavyo nguo nyeupe inavyosafishwa kutoka na uchafu ulioingia kwenye nguo ile. Wa abdilhu daran khaira min darihi, mbadilishie huyu maiti nyumba bora kuliko nyumba yake alikuwa nayo hapa duniani. Wa ahlan khaira min ahli, na watu waleke bora kuliko walikuwa nao hapa. Wa zawjan khaira min zawji, na mwenza alikuwa bora kuliko mwenza wake aliyekuwa hapa naye duniani. Haya, umekufa una mwenza, nakuaje? Dua ndio hii hapa hii. Utaniuliza, je, asiyekuwa na mke tumwombee zaujan? Maana ndo amekufa hana mke, tunamzika tunamsalia. Je, tusiseme wa zaujan na yeye hana mke? Hapo ndo tunaona umuhimu jamani, kufa hali ya kuwa hujaoa. Vijana, maisha ni haya haya. Kula ndo hii, unaweza kuhonga unashindwa kuoa. Jambo la ajabu sana. Kwa tukimbilie jamani, kheri kubwa sana kufa mtu aliyekuwa na mke kuliko kufa mtu huna mke. Sisemi utaingia motoni, la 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 haula, lakini daraja na fadhila unazikosa. Inawezekana wewe ukaingia peponi na yule ambaye ameoa kaingia motoni, tegemea na yeye alivyokuwa. Wa adkhilhu aljanna, ya Rabbi mwingize peponi. Wa aidhu min adhabi alqabri, na umkinge na adhabu za kaburi, au adhabi nari, ana au adhabu za moto wa jahannam, mkinge huyo maiti. Unaweza kuuliza akoshe kwa maji ya kawaida, yani bilmai, maji kama haya ya kawaida tu, wathalji, na maji ya theluji ya barafu, na bardi, maji ya baridi. Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi aliulizwa swala kama hili. Sasa tunafahamu sisi nguo ilikuwa chafu, ili itakasike tupate maji ya uvuguvugu ya moto moto, au sivyo? Na maiti mwenyewe tunavyomkosha maji yake yanakuwa yako ya baridi, ya moto moto kidogo, kwanza kwa sababu anapata hisia. Kwa hiyo tusimdhikishe, lakini wakati huo kumfanya asafike vizuri zaidi. Sasa leo naambia tumkoshe, amsamee, anasema waksilu bilmai wa thalji wal bardi. Vipi? Anasema hapa ni kinaya ya madhambi. Madhambi yanaleta joto, hilaki ya moto, fukuto la moto. Kwa maana hiyo sasa mbadala wake moto unazimika kwa njia gani? Kwa maji ya kawaida, maji ya baridi, barafu ndio moto joto linadondosha kabisa. Kwa hiyo mantiki yake hiyo ni dhambi, sio kwa maana uchafu tunaojua sisi, dhambi. Huyo ni maiti ambaye ni mtu mzima baligh. Wa in kana almayitu saghira, ikiwa maiti alikufa ni mdogo. Wa in kana almayitu saghira, ikiwa maiti ni mdogo, qala, usema hivi, Allahumma ij'alhu salafan liwalidayhi, ya Rabbi jalia huyo mtoto iwe ni kitangulizi kwa ajili ya wazazi wake wawili. Wa faratan, usije ukasema farta bisukuni ra, la, fart itakuwa ni kukithiri, tajawazu lil haddi, kupindukia mpaka katika kumwasi au kufanya jambo lililo baya, ndio fartu kwa bisukuni ra. Ama bil fathi yo wa farata, ij'alhu salafan liwalidayhi wa faratan wa ajra, akiba na pia ni malipo kwa wazazi wake wawili. Jalie kwamba ni kitangulizi na akiba na malipo kwa ajili ya wazazi wake wawili. Thumma yukabbir, kisha takbira, wa yaqifu ba'daha qalilan, kisha atasimama baadaye kidogo. Wa inda bima tayasra fa hasan, kama ataomba kile ambacho kimepesika muda huo ni vizuri.
Ka an yaqula, kama kusema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Ndio maana kuna watu wengine takbira akipiga ya tatu, akienda ya nne hachukui muda kutoa salamu, sio kasema nafanya makosa. Ya nne anaweza aseme chochote akatoa salamu, lakini kama ataomba chochote matasara basi afanye. Miongoni mwa hayo ni Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu waghfir lahu. Na hii pia unaweza kaisoma hata kabla takbira ya nne, pia ukaisoma hii. Kwa Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu. Kitu ambacho naomba nikizungumzie hapa na nikisisitize sana hapa, jamani, dua hii kwa maiti ni muhimu sana. Utashangaa kwamba unahudhuria jeneza, imamu amekwenda takbira ya kwanza ni tawasul ile Suratul Fatiha, Salatu Nabii, tawasul ile. Sasa kwenye kiini ya sacha maombi sekunde 5 nyingi ashamaliza dua ile, takbira akasema takbira nyingine. Sasa tunakimbilia ni Waislamu, tunatakiwa kumwombea yule maiti. Takbira ambayo inatakiwa isogezwe kidogo, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa hapo kuna dua. Jamani, huyu ameleta dua hii, lakini si kama ndio hii tu, ziko nyingine nyingi zipo hapo. Kwa hiyo kitendo cha kutupa sekunde 5 dua ushamaliza na takbira nyingine, unatunyima fursa ya kumwombea nani? Yule maiti. Hebu tupe muda kidogo, tuko pale kwa ajili ya yule maiti, dakika 5 nyingi jamani, hata wakati mwingine hazifiki. Lakini kwani tunakimbilia wapi? Mashekhe haya tunayaona misikitini, wallahi, yani unafika pale unasema hey, subhanallah, ilikuwaje? Yani imamu ameingia sekunde zamani ashamaliza, na kishamaliza hapo tena anageuka al-Fatiha, ikhlas, nani ida al-maiti, na hizo ikhlas zinazosoma sura Nabii, sekunde ishamalizika, dua huyo twende. Jamani, tunafanya nini kwa maiti yule? Tutulie, tufanye kwa utaratibu wa hali ya juu sana, kwa sababu yule anatakiwa dua zetu. Kwa hiyo kipupa na kimbilio tunakwenda wapi sisi? Akishamaliza hiyo dua baada ya takbira ya nne, thumma yusallimu taslimatan wahida, atatoa salamu moja an yamini, kulia kwake atatoa salamu moja. Wa in sallama taslimataini fala basa bi, akitoa salamu mbili si vibaya, lakini salamu moja sunna. Sije kaona mtu atoa salamu moja akasema hii imetoka wapi? Ipo. Kwa hiyo salamu moja, na akifanya pili fala basa. Kwa hiyo ukija kutokezea ukaona pala watu wamesali salamu moja tukatoa, ya pili hakutoa, si kwa maana kutoa, yani katoa salamu basi, hakutoa salamu ya pili ukaisikia ukasema sala sio. Hapana, ipo hiyo, na ukitoa pili la basi.